Yeah, Kings Music inaitwa I Got You ya kwake Vanillah, umeisikiliza hapo. I mean kutokea Kings Music inaitwa I Got You ya kwake Vanillah bana, umeisikiliza hapo. Sound poa kabisa. Ndani unapata taste ya muziki wa Afrobeat, lakini pia unafahamu Vanillah ni mwimbaji mzuri sana. So kuna hiyo taste ya muziki wa R&B ambayo yuko nayo bana Vanillah. So ni combination ya hizo sound mbili yote kwa pamoja unaipata kupitia track moja ambayo inafahamika kama I Got You. Umesikiliza hapo kama track ya kwanza, na hii ni kupitia Countdown ya JEMBEKA 20 Audio Production amefanya Aba and S slash kwake Ghana ambaye amechapa video. Actually nimependa concept ya video, movie fulani hivi though sijajua kama mule ndani Vanillah ni villain ama ni villain cause mwishoni pale tunaona haja kamatwa akafanikiwa kuondoka zake vizuri kabisa na mchumba, and then vitu vimeondoka fresh kabisa. Bana, 2 years ago Phina aliachia ngoma inafahamika kama Bandama. In case you don't know ni kwamba same beat ambayo ametumia Vanillah kwenye hii track inafahamika kama I Got You ambayo umetoka kuisikiliza hapa. It's the same beat ambayo aliitumia Vanillah bana kwenye, I mean alitumia Phina miaka miwili iliyopita kupitia ngoma yake ambayo inafahamika kama Bandana. So I mean Bandama. So over the week Vanillah alipiga story kupitia Hit Zone akiwa pamoja na Nati Brand, lakini pia 45 number anamuita B45, na akazungumza bana kuhusiana na swala la beat kuweza kufanana.
Ni kweli wimbo wa I Got You umetumika biti ile ile ambayo ilitumika kwenye wimbo wa Bandana wa Phina, na hii inatokana kwa sababu wazo wakati linaanza, unajua msanii akiandikia biti fulani, kuibadilisha ile feeling huwa inakuwa ni changamoto kidogo, lakini mwisho wa siku kwa sababu producer alio produce wimbo wa Phina Bandana ni Aba, na producer alio produce wimbo wa I Got You pia ni Aba yule yule, na siku zote producer beat yake anaweza akamgaia msanii yoyote, anaweza akaimbia msanii yoyote, hata kama ni beat moja wakaimbia wasanii 10, hiyo ni ruhusa kabisa kimuziki, yani hiyo iko sawa. Kwa hiyo ni kufuata tu process, kwa sababu kuna distributions company tofauti tofauti. Phina anafanya kazi na distribution company tofauti, mimi nafanya kazi na distribution company tofauti. Kwa hiyo ni producer tu kutoa document za kuonyesha kwamba hii beat na own mimi, kwa hiyo atatumia pia msanii mwingine ambaye ni huyu. Kwa hiyo copyright strike yoyote katika mtandao haitatokea, na ndio maana unaona unaweza ukatumia beat ya mtu pasipo hizo producer kuthibitisha kwamba pia msanii huyu atatumia beat ile ile. Unakuta kuna copyright strike, lazima msanii ambaye anaenda kutumia kwa mara ya pili lazima atapigwa. Kwa hiyo hiyo iko hivyo, na mbali na yote, mbali na hivyo, lakini pia nilijaribu kuongea na Phina, kwa hiyo iko sawa kabisa, na watu wasielewe vibaya kwenye muziki, hiki ni kitu cha kawaida kabisa.
Yeah, that's Vanillah bana, umemsikiliza hapo kutoka Kings Music wakati akipiga story na Nati Brand, lakini pia B45, na hii ni kupitia Hit Zone. So S slash kwake Nati Brand pamoja na B45 ambao walihakikisha ile jambo linafanikiwa vizuri kabisa. I Got You umesikiliza hapo kama track ya kwanza kupitia Countdown ya JEMBEKA 20, and of course inapatikana kupitia majukwaa yote ambayo yanatumika kwa ajili ya kuweza kusikiliza muziki. Go and check it out, endelee kuenjoy muziki mzuri kutokea kwake Vanillah. Yes, one of our own kabisa, naweza nikasema hivyo, kutokea hapa hapa nyumbani Rock City Mwanza Mwanza. Right now ni 12 dakika 9, tutakuwa hapa mpaka 2 kamili za usiku. So in case ndo kwanza una join, karibu sana, unaisikiliza Countdown ya JEMBEKA 20 kupitia 93.7. Mimi naitwa Baritone na I'm your host, nitakuwa hapa kwa ajili ya kukuongoza mpaka ile time ambayo tutakuwa tunakamilisha huu mchongo. Shughuli ni moja tu, tunapata nafasi ya kuzihesabu zile ngoma 20 bora ambazo zinafanya vizuri kutokea pande kuu za dunia. Tumeitenga siku moja ambayo ni Jumapili na masaa yetu ni mawili kuanzia 12 mpaka 2 kamili za usiku. Tunapata hiyo time ya kuzihesabu kuanzia nafasi ya 20 kwenda mpaka kwenye nafasi ya kwanza.